Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Tunachokifahamu kwa sasa hivi mwanadada Wema Sepetu basi ni mjamzito, na hayo yote tumeweza kuyafahamu baada tu ya msanii Whozu ambaye ni mpenzi wake kutangaza kwenye mitandao ya kijamii na kuthibitisha wazi swala hilo kuwa Wema Sepetu ni mjamzito. Mara kadhaa tumekuwa tukishuhudia mwanadada Wema Sepetu akibeba ujauzito, basi mambo mengi sana yanatokea na kusababisha ujauzito wake kuweza kutoka. Na moja kati ya sababu kubwa ambayo Wema Sepetu aliwahi kuieleza kwenye mitandao ya kijamii ni sababu gani ambayo ilikuwa zinampelekea mimba zake zinatoka. Sababu kubwa basi ilikuwa ni stress. Lakini kitu kingine ambacho alikuwa anasema haelewi sababu ni nini, kwani mimba mara nyingi zinatishia kutoka na zinatoka. Lakini hii mimba ni ya pili kwa msanii Whozu, kwa sababu ilikuwa kuna mimba ya kwanza ambayo mwanadada Wema Sepetu alishika mwanzoni kabisa wa mwaka huu na iliweza kutoka, na sababu kubwa ilikuwa ni ugomvi wake pamoja na mpenzi wake ambaye ni Whozu na kupelekea mimba ile kuweza kutoka, kwani Wema Sepetu anaposhika ujauzito hatakiwi stress za aina yoyote, anatakiwa kutulia. Hivyo basi mimba ile ikaweza kuharibika. Sasa hii ni mimba ya pili ambayo ameweza kuipata na mwanakaka Whozu na inaendelea vizuri, na mpaka sasa hivi Wema Sepetu ana matumaini makubwa kuhusiana na mimba hii ya pili ambayo ameweza kuipata kwa mwanakaka Whozu. Na mara kadhaa sana Wema Sepetu amekuwa akihudhuria kliniki lakini Whozu ambaye ni mpenzi wake ameweza kufanikiwa kumkodishia Wema daktari wake wa nyumbani peke yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu Wema amepigwa bed rest. Wengi tunafahamu kwa wale wajawazito ukipigwa bed rest ni kwamba mimba ikiwa inatishia kutoka, basi unaambiwa utulie tu kitandani, usifanye kazi ngumu, lakini pia usifanye mambo ambayo yatakusababisha mimba hiyo ikaweza kutoka moja kwa moja. Sasa daktari ambaye anahusika kwenye swala zima la kumwangalia mwanadada Wema Sepetu kuhusiana na ujauzito wake ameweza kufunguka mazito na kuweza kuongea na Whozu pamoja na Wema kuhusiana na huo ujauzito ambao Wema Sepetu anao, na ameibua masuala mengi sana makubwa ambayo Whozu yakamsababisha akatoa machozi kwani ni mtoto ambaye anamsubiria kwa hamu zote. Tunafahamu Whozu ana mtoto mmoja ambaye ni wa kike kwa jina Lola, na sasa hivi anatarajia kupata mtoto mwingine kwa Wema Sepetu, na amekuwa ana shauku kubwa sana ya kuweza kufanikiwa kuweza kupata mtoto na Wema Sepetu. Na Wema Sepetu pia hivyo hivyo amekuwa na shauku kubwa sana ya kuweza kumpata mtoto huyo. Sasa baada tu ya majibu ya dokta, baada tu ya kumfanyia ultrasound mwanadada Wema Sepetu, basi majibu ya dokta yameweza kuwashangaza sana, lakini pia kuibua majonzi tena kwa mwanadada Wema Sepetu, kwani dokta ameweza kusema kwa sasa mpaka sasa hivi bado mtoto hajageuka. Yani tunafahamu kwa wale wajawazito, basi mtoto anapofikia umri wa miezi 7 basi anatakiwa awe amegeuka, lakini kwa Wema Sepetu imekuwa tofauti, mtoto bado hajaweza kugeuka. Lakini swala lingine kubwa amesema kuwa Wema Sepetu anahitaji kupumzika zaidi, yani katika hiyo bed rest ambayo ameweza kufanyiwa pale nyumbani kwake basi watu wengi haitakiwi kelele nyingi katika nyumba hiyo, lakini pia anahitaji kupumzika kwa kiasi kikubwa sana ili aweze kufikisha miezi 9 na kujifungua mtoto wake salama. Lakini Dokta swala kubwa ambalo alilishauri kwa mwanakaka Whozu basi ni kuendelea kumpa faraja Wema Sepetu ili mradi tu Wema Sepetu aweze kufikisha muda wake wa miezi 9 kuweza kujifungua na yeye kutimiza malengo yake makubwa ya kuweza kupata mtoto kama watu wengine ambavyo amekuwa akiwatamani. Lakini swala lingine ambalo daktari aliweza kuligundua, basi aliweza kufahamu kuwa Wema Sepetu ameweza kubeba mimba ambayo ni mapacha, yani Watoto wapo wawili. Sasa daktari akafunguka na kusema kuwa Wema Sepetu ni mtu ambaye anahitaji uangalizi wa watu wengi sana hapo nyumbani, na hivyo basi anamuomba Whozu aendelee kumuongezea watu wa kumwangalia Wema Sepetu kipindi chote ambacho atakuwa bed rest, basi hata mtu wa kumshika huku na huku ili waweze kumsogeza hata chooni hata na namna gani vipi, kwa sababu amebeba uzito mkubwa sana, kwani watoto wake wanaonekana ni watoto ambao wana afya kubwa sana, na hivyo basi daktari ameweza kumtaka Whozu aweze kuongeza ulinzi kwa mwanadada Wema Sepetu ili mradi tu aweze kufanikiwa kuweza kumpata hawa watoto wakiwa salama salimini. Lakini swala lingine ambalo daktari ameweza kuwaeleza na kuwashauri ni kwamba Wema Sepetu anatakiwa kula milo sahihi ambayo mama mjamzito ambaye anatakiwa kuila, kwa sababu atakaposhindwa kula au atakapokuwa hana hamu ya kula itasababisha watoto waweze kutoka wakiwa wamedhoofika sana, kwa sababu mimba ya mapacha sio mchezo, unahitajika kula kweli kweli. Lakini Wema Sepetu alikuwa akimwambia daktari muda mwingi anajisikia kutapika, lakini muda mwingi anakuwa hana hamu kabisa ya kula, lakini daktari akasisitiza kuwa inabidi aweze kujilazimisha tu kula. Sasa huyo ni daktari ambaye Whozu aliweza kumweka kwa ajili tu ya kumwangalia mke wake Wema Sepetu mradi aweze kujifungua salama salimini. Sasa kubwa zaidi, mashabiki wengi sana wamejitokeza kuweza kumpongeza Wema Sepetu kwa hatua kubwa ambayo ameifikia, kwani hiyo ndiyo mimba yake ya kwanza ambayo imefikisha muda mrefu zaidi. Mimba zingine za nyuma zilikuwa hazifiki hata miezi 6 zinakuwa zinatoka, lakini zingine zinakuwa hazifiki hata mwezi mmoja, basi mimba hiyo inakuwa inaharibika. Hii ni mimba yake ya kwanza kabisa kuweza kufikisha muda mwingi zaidi tofauti na mimba zingine hapo nyuma, na ndiyo maana Wema Sepetu ameweza kupata matumaini makubwa, lakini pia na mpenzi wake Whozu wamekuwa na matumaini makubwa sana na mimba hiyo ambayo kwa sasa hivi Wema Sepetu anatarajia watoto wake mapacha waweze kuzaliwa salama salimini. Na hayo ndiyo maswala ambayo daktari aliweza kuwashauri, lakini aliweza kuwaambia kuwa Wema Sepetu anahitaji uangalizi wa karibu sana, lakini pia asiwe na stress ambazo zitakazo kumpelekea basi mimba hizo kuweza kuharibika, kwani atakapojifungua salama itakuwa ni furaha kubwa sana kwa mwanadada Wema Sepetu, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akitamani kwa muda mrefu sana kuweza kufanikiwa na yeye kuweza kupata mtoto. Sasa daktari ametoa ushauri wake na Whozu ameweza kuupokea kwa furaha, yani ametoa hadi machozi ya furaha baada tu ya daktari kuweza kumpatia majibu hayo, kwani Whozu amekuwa mwanaume ambaye akitamani sana kuzaa na mwanadada Wema Sepetu, lakini mara ya kwanza ilishindikana na hii mara ya pili wanaamini kabisa itafika miezi 9 na Wema ataweza kujifungua salama salimini, kwani mimba hiyo imekuwa ikionyesha matumaini makubwa. Lakini furaha kubwa ya Whozu ni kuwa watoto ni mapacha na amefurahishwa sana kwani ni watoto wa kiume. Sasa Whozu amekuwa na shauku kubwa sana ya kutamani kuona miezi 9 inafika haraka haraka, mradi tu aweze kuwashuhudia watoto hao wa kwake wawili wanafananaje. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe katika channel yetu pendwa ya Bongo Choice ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.